Maadhimisho ya wiki ya maziwa yalianza yakiwa na dhana ya kuhamasisha kuimarisha mnyororo wa thamani wa maziwa, kwa maana value chain, kuanzia mfugaji mpaka mlaji na kuwawezesha wadau kupata faida katika biashara na lishe. Na tunatambua kwamba malengo mahususi ya maadhimisho ya wiki ya maziwa ni kama yafuatayo: kuhamasisha uwekezaji katika tasnia ya maziwa, kuwakutanisha wadau wa maziwa katika mnyororo wa thamani, kuelimisha wananchi na umma juu ya matumizi ya maziwa kama chakula bora kwa watu wa rika zote na faida za maziwa katika kujenga afya ya binadamu, kuwashawishi watunga sera umuhimu wa tasnia ya maziwa katika kukuza uchumi wa nchi na kuondoa umaskini, kujifunza teknolojia mpya za malisho, ukamuaji na usindikaji, na kuwa na jukwaa linalowakutanisha wadau wa tasnia ya maziwa ambapo litawawezesha kubadilishana ujuzi na uzoefu na kujifunza baina ya wadau wa maziwa. Ndugu wajumbe na washiriki wa kikao hiki, tunatambua kwamba ili upate maziwa ni lazima ufugaji ufanyike. Kwa hiyo ili tupate maziwa bora ni lazima tufuge kwa ufugaji wa kisasa lakini bora ambapo tunatuwezesha kupata maziwa. Kwa hiyo tunapokwenda kuadhimisha hii siku ya au wiki ya maadhimisho ya maziwa, ni muhimu tukatambua kwamba kuna kazi nyingine kubwa inafanyika kabla ya kufikia hii ambayo ni pamoja na ufugaji. Tunapokuwa tunafuga kisasa, tunaweza kupata pamoja na maziwa, lakini tunapata mazao mengine yanayotokana na mifugo kama nyama. Kwa hiyo tunapoadhimisha wiki ya maziwa, lakini pia tunahimiza ufugaji bora ili kuwezesha upatikanaji wa maziwa bora.
Majina naitwa Joseph Semu, ni kaimu meneja masoko Bodi ya Maziwa Tanzania. Siku ya leo tupo hapa mkoani Mwanza tukiwa na lengo la kuwa na maandalizi ya maadhimisho ya wiki ya maziwa ambayo tunategemea itaanza kufanyika hapa mkoa wa Mwanza kuanzia tarehe 27 mwezi wa 5 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6. Kama lengo la maadhimisho haya ni kuhakikisha tasnia ya maziwa inakuwa nchini, hivyo serikali chini kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuliamua kuanzisha maadhimisho ya wiki ya maziwa ambayo tunathamini itasaidia kuhamasisha uwekezaji nchini. Kama tunafahamu sasa hivi kwenye nchi yetu uwekezaji katika eneo la usindikaji imeendelea kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa sasa tunazungumzia zaidi ya viwanda 150 vya usindikaji wa maziwa viko nchini na vimeendelea kusindika maziwa katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Na hata matumizi ya maziwa nchini sasa yameweza kuongezeka kufikia wastani wa lita 62 kwa mwaka kwa mtu mmoja kwa matumizi ya maziwa, japo tukiwa chini ya kiwango ambacho kilipendekezwa na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO kwa mtu mmoja kutakiwa kutumia maziwa wastani wa lita 200 kwa mwaka.
Naitwa Emily Ernest Kasagala, ni katibu tawala msaidizi na msimamizi wa section ya uchumi na uzalishaji katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kimsingi sisi kama mkoa mwenyeji tumepokea wiki hii ya maadhimisho ambayo yatafanyika kitaifa katika mkoa wetu na hususani ni katika jiji letu hili la Mwanza. Sisi kama mkoa wa Mwanza kimsingi sisi tunaita kama ni habu ya maendeleo kwa mikoa yote sita inayotuzunguka. Kwa hiyo katika maonyesho hayo kwanza tutakuwa na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wajasiriamali katika tasnia hii ya mifugo, ambapo wazalishaji kutoka Kagera, Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga wote watakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni njia mojawapo kwanza ya kutangaza bidhaa zetu za kanda ya Ziwa, lakini pia itaongeza kipato cha wafugaji kwa sababu wiki nzima tutakuwa na shughuli ya maonyesho na waalikwa na watu watakaohudhuria wataweza kupata nafasi ya kununua bidhaa zetu.